Mwanamisi Shibuge. Mimi tokea Moshi. Nimekuja da Mbezi, mimi ni mgeni. Ngoja kwa mdogo wangu kuja kumsalimia. Akaniambia dada tuende kanisani. Kaambia haya. Mara kwanza hii ni wiki ya tatu. Nikaja hapa kanisani, tukasali, tukamaliza. Weka kwenye maji, nikamwambia sawa. Nikachukua ile chumvi. Nikatia kwenye maji. Nikanunua maji hapo barabarani, sikusubiri kwenda nyumbani. Nikanunua barabarani dukani, nikaweka kwenye chumvi, nikatembea na kunywa mpaka nyumbani. Nakunywa na kunywa mpaka nyumbani. Kufika nyumbani kesho yake. Kwanza usiku tumbo likawa linaniuma. Nikampigia mdogo wangu simu, nikamwambia mdogo wangu tumbo linaniuma. Akasema acha hivyo hivyo liume tu, itapona. Nikamwambia basi hamna shida. Imefika kwenye saa 5 mchana, simu inaita. Namba geni, sikupokea. Nilipokuwa sikupokea akatuma message. Akatuma hii message, yani akatuma message. Nasikia unaumwa, mwili unauma, unachoka choka nini? Mimi nikamjibu kwenye message. Shindwa pepo, una mamlaka. Nilipomjibu hivyo akanitumia, akaniambia we Mama Gray. Kasema huyu mtu ananifahamu. Ananiambia Mama Gray, we Mama Gray. Mimi kanyamaza. Sikumjibu chochote. Baba ananisumbua. Mpaka la juzi anipigia saa 4 za usiku sikupokea. Namba hii hapa.
So ulikuja unaumwa, Yesu akakuponya.
Nimekuja naumwa, Yesu nimekuja naumwa. Yesu ameniponya.
Amekuponya.
Na
Unaogopa nini sasa hivi?
What are you fearing?
Yaani mimi Moshi sirudi tena. Yaani Moshi sirudi, familia yangu iko Moshi. Na wasiliana nao tu wanasoma, nawahamisha mwezi wa 12.
Sijaelewa hapo.
Yaani mimi
umeamua kuhamisha familia yako yote?
Kabisa.
Kuileta Dar es Salaam?
Ndio.
Yesu, Yesu. Okay, Yesu akutende. Anyway, acha umesema.